Afisa tarafa wetu dadangu Betha, ni kushukuru sana kwa maandalizi mazuri, kwa kushirikiana na katibu tawala wilaya, lakini pia tumefarijika sana, tumeungana na wenzetu kutoka Jamii Mpya.
Yes.
Na wanasema wao mama yangu
nchi yangu.
Tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Hapa ndo tunaendeleza kazi Ya kuwahudumia wananchi, kuwajali wananchi na kuwa pale kuwapa wananchi kipaumbele.
Ndio.
Na akipata matukio ya faraja kuwa nao, na akipata matukio ya huzuni pia kuwa nao. Kwa hiyo tunashukuru sana, nimeunganika na wakina dada hapa kuja kumpongeza Bi Fatma, mwanamama jasiri. Yeye anasema alikuwa na wasiwasi, maana yake alitegemea atakuwa na watoto watatu. Na manesi akasema sasa pale itabidi afanyiwe upasuaji. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ni Mungu wa ajabu. Na sisi wote ni mashahidi, Mungu ni Mungu tu. Hakuna kufananishwa na Mungu. Alijua na watatu lakini akazaa wanne, tena amewazaa kawaida. Jamani, tumpigie makofi Mungu wetu. Kwa hiyo na sisi baada ya kusikia hili tukio, kwa sababu tukafanya uchunguzi kidogo, tukagundua mama pia una watoto wengine watatu.
Nawe.
Basi tukasema tuje tukupongeze Bi Fatma kwa kujifungua watoto wanne salama salmini. Na najua hapo nadhani siku mbili tatu zilizopita ulikuwa Temeke hospitali. Kwa hiyo tunawapongeza pia uongozi wa Temeke hospitali kwa kuweza kumlea na kumfanya ajifungue vizuri na kumpa ile matibabu ya awali. Sisi tumefika hapa kukupa hongera, lakini kukuahidi kwamba sisi kama serikali ambayo tuko chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunakupongeza sana, tunakupenda sana na tunakutakia kila laheri kwa hii neema ambayo umeipata. Na tunaendelea kukuombea wewe na mume wako, au watoto wakawe na faraja kwenu.
Amin.
Mimi naona hili swala limekuwa ni kama miujiza.
Amin.
Basi na hao watoto wakawe ni miujiza kwenye maisha yenu ya kila siku. Na mimi naamini Mungu alivyowaleta, basi Mungu ataendelea kuwasimamia na kuwajalia, watafanikiwa na watakuwa watu wakubwa sana hapa duniani. Na kwenye ukubwa wao watawasaidia wazazi wao. Na nyinyi mtafarijika kwa uzao wenu. Kwa hiyo tumekuletea hivi, nimeleta kanga, nimeongeza hapa kanga 4 kwa ajili ya kila mtoto apate kitenge chake.
Amin.
Kwa hiyo utazipokea hizi, lakini pia tumeleta kidogo Pampers, tumeleta maziwa. Najua itakuwa shida kunyonyesha. Kwa hiyo tumekuletea maziwa hapa, formula kwa ajili ya mtoto wa miezi 0 mpaka 6. Ikiisha hizi tutakuja kuwasina jinsi ya kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo hichi ni kidogo, tunaomba mkipokee ndugu zetu.
Asante.
Kwa hiyo tukiwa kama maafisa wa ustawi, mama tulimpongeza na pia tulichukua hatua za awali tukamsaidia maziwa pamoja na Pampers akiwa wodini. Lakini mama Bi Fatma, ugeni huu wote umekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo ukazingatia yale ambayo tumekuelekeza kule, watoto wawe katika mazingira mazuri, mazingira ya usafi, pia na maziwa uweke katika mazingira mazuri ya usafi, pamoja na vile vifaa ambavyo atakuwa anatumia mtoto yawe katika mazingira mazuri. Zaidi ya yote, nakumbuka tulikutembelea wodini na wale wageni kutoka kituo cha Kulea Foundation. Kitoka hapa tutawasiliana nao kwa ajili ya kwenda kuchukua tena maziwa mengine na Pampers. Basi Mungu aendelee kubariki katika kuwatunza hawa watoto.
Kwa siku ya leo najisikia faraja sana nikiamini nchi yangu ya Tanzania kwanza ina amani na upendo. Pia mimi nafurahi sana katika nchi hii kuona ndugu zangu Watanzania wenzangu mmekuja kunitembelea, mmekuja kuniona, mmekuja kunipa pongezi kwa kile alichokusudia Mwenyezi Mungu kukileta hapa duniani, kuwa na watoto wanne. Asanteni sana ndugu zangu kuja kuniona.
Siamini macho yangu kama nimejifungua salama, kutokana na manesi walikuwa wanasema watoto watatu hawa walikuwa hawajui kama wanne. Walikuwa wanasema watoto watatu lazima watazaa kwa operesheni. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, nimezaa tu kawaida na wametoka kama kawaida.
Hongera, hongera,
Watoto mtakwenda kuona.
hongera, hongera, hongera.
Kwa hiyo mlivyokuja kuniona nashukuru, nafarijika. Basi muendelee tu kuendeleza upendo basi.